Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Hata ufanye makosa kiasi gani, lakini siku zote mama ataendelea kukupa sapoti ile ile ambayo alikuwa akikupa siku zote. Licha ya kwamba Mama Dangote hivi juzi kati aliweza kufunguka na kusema kwamba mara kadhaa amewahi kumchapa makonde Diamond Platnumz kwa kile ambacho anaona kabisa kwamba wakati mwingine anampa fedheha kwa kushindwa kutulia katika mahusiano na mtu mmoja. Jambo hilo basi Mama Dangote ameamua kufungukia tena na kusema kwamba bado ataendelea kusimama kidete na mtoto wake mpaka ahakikishe anaona anaoa, kwa sababu jambo hilo litamletea faraja kubwa zaidi yeye, lakini pia vile vile yeye atakuwa ana amani tele, kwa sababu kila akipita katika mitandao mbalimbali ya kijamii amekuwa akikuta watu wakizungumza maneno mengi zaidi, na wakati mwingine ni maneno ya kumkatisha tamaa zaidi kijana wake, lakini hata yeye pia kama mama yanamhudhunisha. Wakati mwingine mama amekuwa akihusishwa kwamba huenda akawa ni moja ya watu ambao wanachagiza kwa asilimia kubwa zaidi kijana wake asiweze kutulia na mtu mmoja, kama lile jambo ambalo lilitokea kwa Tanasha Donna Oketch kwa kusema kwamba Mama Dangote na Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond wamehusika kwa asilimia kubwa zaidi katika kuweza kumuondoa Tanasha pale, na kigezo kikubwa kikiwa kwamba wao wanamtaka Zari. Sasa kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, baada ya issue hiyo sasa Mama Dangote ameamua kuwa muwazi kwamba kwa nini watu wamekuwa wakimuhusisha sana yeye kwamba anatamani Zari ndiye awe mkwe wake, kwa maana ya kwamba Zari aolewe na kijana wake. Siku zote kuna kauli ambayo inasema wa kwanza ni wa kwanza tu na aliyewahi kawahi, hata ufanye vipi basi yeye ana nafasi kubwa zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Inaaminika kwamba Diamond Platnumz ni kwa muda mrefu zaidi alikuwa akihitaji watoto, lakini mara kadhaa amekuwa akiambiwa na warembo wengi zaidi kwamba wanao ujauzito wa Platnumz, lakini mwisho wa siku waliamua kumpiga chini, na hivyo haijulikani ujauzito huo waliupeleka wapi au ilikuwaje, lakini mwisho wa siku hawakuwa tena na uwezo wa kuweza kumzalia kijana huyo mtoto. Ina maana kwamba moja kwa moja mimba hizo walikuwa wakiziharibu. Na Diamond Platnumz mwenyewe aliwahi kukili, na hata hivi juzi kati kaka yake kwa maana ya Ricardo Momo aliweza kufunguka mambo mengi na mazito zaidi, lakini anakwambia safari ya yeye kukutana na Zari ilikuwa kama bahati ya mtende kuota jangwani, kwa sababu pale tu ambapo Zari waliweza kukutana naye ilikuwa ni jambo ambalo kiukweli kwa kipindi kile na yeye alikuwa na stress za mapenzi, ambapo kipindi hicho alikuwa na mahusiano na Wema Isaac Sepetu, na hivyo basi jambo hilo lilikuwa ni faraja sana kwake, kwa sababu baada ya muda mfupi tu kuweza kukutana na Zari ndipo ambapo Diamond Platnumz aliamua kujiongeza na kuweza kutengeneza mbinu ambayo iliweza kumweka karibu na mrembo huyo na hata kuweza kumchukua mazima, kwa maana ya kumnyakua. Na baada ya muda ndipo ambapo aliweza kusikia akimwambia nina ujauzito wako, na jambo hilo Platnumz unaambiwa alikili na kusema kwamba mara kadhaa nimekuwa nikiambiwa hivyo, lakini mwisho wa siku mambo kama hayo yanakushindwa kutokea, sijui tatizo haswa ni nini. Lakini Zari alimwambia yeye ana mapenzi ya dhati na hakuna ambacho ameweza kukifata kwa nguri huyu wa Bongo Flava, na aliahidi kumzalia mtoto. Na baada ya hapo kweli jambo hilo lilitokea, na mtoto mwenyewe ndo kama hivyo, wote tunamtambua Tiffah, kipenzi cha Watanzania, lakini pia vile vile kipenzi cha hii familia ya mtu mzima Diamond Platnumz. Baada ya Tiffah ndipo ambapo harakati nyingine ziliendelea, na mwisho wa siku tukaja kumuona Nillan. Ina maana kwamba moja kwa moja Zari alikuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuchukua mioyo ya Watanzania wengi ambao walikuwa nyuma ya harakati za Diamond Platnumz, lakini ukiachana na hivyo wengi ambao walikuwa wanapenda kazi za mziki wa Diamond na hata mashabiki wake, lakini ukiachana na hivyo familia yake nzima waliweza kumsapoti na kumchukua na kumkubalia, kwa sababu ni moja ya watu ambao walimkubali Platnumz kwa hali zote ambazo alikuwa nazo kwa kipindi kile. Unajua, wakati mwingine naweza nikakwambia usuperstar.
Ni kazi sana, kwa sababu unaweza ukakuta kuna wakati mwingine maneno yanayozungumzwa hata wewe pia huyajui, lakini watu wanakunenea na kukwambia labda wewe ni mhusika. Kwa hivyo jambo hilo lilikuwa ni kazi ngumu na lilimpa kazi kubwa na nzito Diamond Platnumz kuweza kumwaminisha Zari kwamba na yeye anamhitaji katika maisha yake. Baada ya muda ndipo ambapo tuliweza kuona penzi lao likishamiri, lakini Diamond Platnumz alikuja katika umma wa Watanzania kama kawaida yake na kututambulishia shemeji yetu ambaye ni Zari. Sasa Mama Dangote ameamua kusema ukweli wote kwamba kwa nini yeye hata juzi kati alimkataa kabisa Hamisa Mobetto. Anakwambia kuna kipindi Platnumz aliteswa sana na mahusiano, wao walikuwa wapi mpaka mwanadada kutoka huko nchini Uganda anakuja kumzalia mtoto. Na licha ya hivyo, kama una kumbukumbu pia Hamisa Mobetto aliwahi kufunguka mambo mengi na kusema kwamba tayari alikuwa amekwisha weza beba mimba zaidi ya 3 za Platnumz na mwisho wa siku haieleweki ziliishia wapi kabla ya kumpata huyo Deilani. Kwa hivyo huenda Mama Dangote jambo hilo lilimkathirisha sana, lakini Zari ameendelea kuchukua au kuteka mioyo ya watu wengi kwa kile ambacho kinaaminika kabisa kwamba yeye ni moja ya watu ambao walikuwa wa kwanza na ni watu ambao wanaaminika walikuwa na mapenzi ya dhati, kwa sababu Zari tayari ana kila kitu ambacho hawa mabinti wa siku hizi wanahitaji, kwa maana ya mali, fedha na vitu vingine kama hivyo, magari makali, nyumba. Lakini kwa upande wa Zari yeye tayari anavyo kila kitu anacho, kwa sababu tayari kabla ya hapo ya kuwa na Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano yake huko nyuma, na tayari walikuwa wamejiwekea misingi mizito ya kuweza kupata pesa, na ni jambo ambalo liliweza kufanikishwa na kuwezekana kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo Mama Dangote anakwambia hata kesho akiamua kuamka na kuambiwa amshauri kijana wake ni nani hasa anapaswa kuolewa na Diamond Platnumz, atakwambia Zari ingefaa zaidi. Lakini pia vile vile hata dada yake na Diamond, hapa namzungumzia Esma Platnumz, na yeye aliweza kuonesha interest zake kwa kwamba Zari ni mwanamke ambaye anafaa kuolewa na kaka yake. Hatujajua ni kwa nini hasa, lakini tuachie wao kwa sababu wao ndo wanaojua maisha yao kiundani zaidi. Lakini pia vile vile wanasema kipendacho roho hula nyama mbichi. Hata ukija kufuatilia leo hii watoto wa Zari ndio watoto ambao wanapewa airtime kubwa zaidi na hii familia na wanakubalika kuliko vile ambavyo unatambua. Na mimi naweza nikasema jambo hilo limeendelea kuwa ni jambo kubwa na ni jambo ambalo linawashangaza wengi, lakini Mama Dangote anakwambia hampaswi kushangaa kwa sababu kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa akihitaji mwenza na ndicho kipindi ambacho Zari alikuja. Kwa hivyo anayo nafasi yake na nafasi yake ni kubwa zaidi katika hii familia. Kila mmoja anapaswa kuheshimu maamuzi ya watu, ya mtu au kile ambacho kinafanyika. Kiupande mwingine mimi naweza nikasema licha ya hayo yote kuendelea, watu wanapaswa kuheshimu mahusiano ya mtu, lakini mimi pia naweza nikasema Platnumz amekuwa akifanya vitu ambavyo labda vinamwangusha sana Zari, kwa sababu Zari ilionekana alikuwa na mapenzi ya dhati, na hivyo basi ni jambo rahisi zaidi hata yeye kuweza kurudiana na mrembo huyo pale ambapo atahitaji, kwa sababu anayo nafasi kubwa katika moyo wa huyu mwanamke, licha ya kwamba kumekuwa na drama nyingi zaidi ambazo wao wanakataa na kusema kwamba kwa sasa wapo single, lakini amini kabisa kwamba mapenzi yana siri kubwa na mapenzi yana nafasi yake. Nini maoni yako? Unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini moja kwa moja kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.